Yo, ni aje ni aje, karibu katika channel yangu Swahili Vibe, subscribe na uwe karibu sababu mambo ni mengi, muda ndiyo mchache. Leo tupo na msanii kutoka 254 Kenya, namzungumzia Bahati. Bahati amerelease ngoma yake mpya Fikra za Bahati, na katika ngoma hiyo ameweza kuzungumzia hisia zake au ukipenda fikra zake kama ilivyo katika title ya ngoma hiyo. Ngoma hiyo imeweza kuzungumzia mambo anayohisi yeye kama kwenda mbali na kuwa kama ana diss wasanii wenzake katika industry. Katika lyrics zake kuna mstari amesikika akisema Octopizzo mzungu ulipata ukashindwa kujipanga.
Kanga. Pole Octopizzo walikwenda Sumbawanga, mzungu ulipata ukashindwa kujipanga.
Na tunavyojua msanii na rapper kutoka 254 Kenya Octopizzo ana mke wa kizungu ambaye anatoka nchini Italia na wako pamoja Italia. So katika mstari huo pia amesikika akisema, akimuuliza vipi, mbona hujajipanga mpaka wa leo hii. Lakini pia mstari mwingine ni opponent ama ukipenda mtu ambaye huwa anashindana nguvu sana na Octopizzo, anamzungumzia Khaligraph Jones, na ameenda mbali na kusema Mr. Omolo kwa Jim Matembe.
Leo mtajua siri ya kifo cha mende, Mr. Omolo kwa Jim Matembe.
Tunavyojua Khaligraph Jones ni mtu anaonekana anapenda mazoezi sana, sababu pia ukiangalia mwili wake ni mtu ambaye anaonekana anapenda mazoezi. So hiyo sio sababu ya mimi ku create video hii leo hii, ni sababu ya create video hii ni kwamba video hii ya Bahati imechukua maudhui na set ya msanii kutoka 255, msanii mkubwa East Africa na Africa kwa ujumla, namzungumzia Diamond Platnumz. Kama unashangaa ni video gani au ngoma gani, ni ngoma ya rap ambayo amefanya kitambo kidogo na amemshirikisha msanii wa rap kutoka 255, namzungumzia Nay wa Mitego, na ngoma hiyo ambayo imeweza kufanya vizuri katika nchi ya Tanzania na pia nchi ya Kenya, East Africa kwa ujumla, inaitwa Mziki Gani. So katika video hiyo ya Bahati ameshoot akiwa yupo kasino, na ukitazama video ya Diamond Platnumz featuring Nay wa Mitego Mziki Gani, maudhui na set pia ni ile ile ya kuwa kasino, wameingia kasino, wapo kasino wanacheza na mchezo wa kamare katika kasino. So ukiangalia video ya Bahati na video ya Diamond Platnumz inaonekana maudhui yanaendana sawa sawa kwa sawa. So lakini tunavyojua msanii Bahati amekuwa inspired na Diamond Platnumz na amekiri mara nyingi kumkubali sana msanii huyo, so haitakuwa surprise kuona Bahati anafanya kitu kama hicho, ukilinganisha Bahati amekuwa South Africa some weeks back na alikuwa ameenda kuperform katika tamasha kubwa kabisa la Africa Day Concert nchini South Africa, na huko aliweza pia kupata chance ya kumeet na msanii Diamond Platnumz. So inawezekana ikawa kuna kitu kita drop na wawili hao kufanya kitu kama collaboration, sababu hata Bahati ana album ambayo iko njiani. So it's all good vibes, stay tuned na support kazi mpya ya Bahati, Fikra za Bahati, na subiria album yake ambayo ita drop soon. Asante for your time, thanks for your time, asante sana kwa muda wako. Usikose kusubscribe na kulike video hii kwa sababu mambo ni mengi, muda ndio mchache. We out.
Yeah. Ni fikra za Bahati kwenye Love Like This. You know, fam, thank you for the support, but I had to give you my thoughts before the big album, Love Like This album.